Ya Loza usije ntosa, weni bariki nkupeleke kwa Mwamposa, achia shisha achukucha. Bwana, ile ngoma yangu jipya na Brother Fidi naliangusha soon. We got them.
Mmoja ya wasanii wanaotrend kwa sasa Bongo ni Chino Kid ambaye ameachia mapiano kali sana ambazo zimekuwa zikihit kiasi ambacho ukienda club wenyewe wanakuambia ukisikia Chino Wanaman, hata kama ulikuwa unataka kuondoka huwezi kutoka kwenye meza. Amezungumza na waandishi wa habari kitendo cha yeye kufananishwa na Diamond, lakini pia yeye kufananishwa na Costa Titch marehemu kutokana na staili yake ya uchezaji, lakini pia kuimba kwake amapiano. Haya ndio majibu ya Chino.
Okay. Unaona ushindani wa watu jinsi ambavyo wanakushindanisha kwenye mitandao ya kijamii na wasanii ambao wengine ni kaka zako, pengine unaheshimiana nao. Hii wewe kwako unaionaje?
Hii haiko sawa na nilishaiongea kwamba haiko sawa. Na hata mimi kipindi na aso napambana, sikupambana kusema kwamba nije kuitoa nafasi ya mtu au nakuja kuichukua nafasi ya mtu. Japokuwa wapo wasanii ambao mimi na aso yule muona yule nakuja kumkalisha yule, lakini mimi sio miongoni mwa wasanii wa design hiyo. Mimi nilipambana kutokana na maisha yangu na wanangu. Tumeshapitia hardcore, maisha magumu. Tufanyaje, tujiongezeni tuweze kuinyanyua dancing, kwa sababu kila siku dancing unaona ilikuwa inazidi kudidimia chini. Ilikuwa ni kitu ambacho kinaonekana cha mwisho kabisa, lakini kumbe ndio kitu kikubwa sana katika audience ya watu. Dancer anaweza akafanya show sehemu yoyote hata asiwe star na watu wakakusanyika, tofauti na kitu kingine chochote, au tofauti hata na msanii ambaye hajawa star akafanya show watu wakakusanyika. Lakini dancer ina power hiyo. Au mashindano ya dance yakakusanya vitu kibao na wao madancer wasiwe mastar. Ushanielewa? Lakini ilikuwa ni kitu ambacho hakina thamani, hakina respect, lakini for now ndo tunaendeleza kuinyanyua, tunataka tuiweke katika level nzuri. So sikuwa na target ya kusema eti nataka ninafanya hivi nimkomoe mtu fulani. Hata ninavyocheza sisemi nakuja sio nimkalishe nani, sio nimkalishe nani. Hapana. Mimi nafanya kwa ajili ya mambo yetu na kwa ajili ya roho zetu, kwa ajili ya maisha yetu. So inapofikia hatua unapozidi kuwa mkubwa vitu kama hivi vinatokea mara nyingi. Lakini si vizuri kwa sababu inahitaji wa support watu wote. So for now kama kuna kitu wanateleza, wasiwaziaki, wasiwatoe kwenye mchezo. Waendelee kuwasupport kwa sababu ni watu ambao walishafanya vitu vizuri na wao walikuwa wanawashabikia, wanawapenda. So wasinitoe tena mimi tena kwa kuuziaki, kwa kunishindania nao, kwa kuwaziaki na kwa si sawa, kwa sababu kuna vitu vingine wanakuwa wanaviziba. Leo hii wewe uambiwe unashindana na mtu fulani, huyo mtu aje kuomba labda wazo au msaada au kuna kitu nakijua, ukimuongezea tu yule dogo anaondoka zaidi. Wewe unaweza ukamuongezea na watu wanakushindanisha naye.
Ah, huwezi.
Kwa hiyo sasa hiyo wanaua, watazidi kulalamika kuona wasanii wetu hawafiki mbali, kumbe wao wenyewe wanavyoshindanisha hivi kuna baadhi ya fursa wanazinyima kwa wasanii wao ambao wanatamani waone katika level nzuri, kwa kuwashindanisha, kwa kuwakosesha nafasi hizo. Kwa hiyo sisi tunahitaji upendo kutoka kwa kaka zetu ambao wametangulia juu, iwe Msami, iwe Moze, iwe Mario, iwe nani, hao wote wasanii wetu ambao wako juu, kina Alikiba. Tunahitaji love kutoka kwao. So tunaipataje love? Ni wao kuendelea kutusupport sisi na kututengenezea mazingira mazuri kwa wakubwa zetu, ili wasijisikie utofauti wote, wasihisi kama wanashindana na sisi, wasihisi kama wanapitwa na kitu kutoka kwetu sisi. Ushanielewa sijui? Waone sisi ni familia yao na wanahitaji kutusupport.
Kwa nini watu wanamtaja sana Diamond wanapokufananisha na wewe na sio msanii mwingine, hata wale madancers ambao wapo? Ulishawahi labda kutaka kudance kwenye Wasafi labda before kwenye hustle zako?
Nilikuwa nacheza kwa Lichi na tulikuwa pale Wasafi pia.
Kumbe ni mtu ambao unafahamika vizuri pale.
Yes, tayari. Kwa hiyo ni familia, mimi wote ni familia, Brother Ali ni familia, wasanii wote, kwa sababu ni watu ambao karibia wote naishi nao vizuri na wote na waheshimu na respect ya.
Familia. Bado tutaendelea kufanya kazi na Mario kama dance. Sasa hivi ushakuwa msanii na uko vizuri, jina ni kubwa sana mtaani.
Lazima niendelee anaponihitaji kwa sababu yeye ndo bosi wangu mimi, ni mtu ambaye nimetoka naye chini, tunapambana kwa maisha yote na mpaka right now ameruhusu niweze kufanya kitu changu. Kwa hiyo anaponihitaji muda wote, labda yeye mwenyewe aseme Chino sasa hivi sitaki ucheze kwangu, fanya mambo yako.
Kwa maana hiyo uko Bad Nation.
Yeah, nipo, ni mwanafamilia wa Bad Nation. So for now kama kuna kitu anateleza, wasiwaziaki, wasiwatoe kwenye mchezo. Waendelee kuwasupport kwa sababu ni watu ambao walishafanya vitu vizuri na wao walikuwa wanawashabikia, wanawapenda.
So wasinitoe tena mimi tena kwa kuuziaki, kwa kunishindanisha nao, kwa kuwaziaki na kwa si sawa, kwa sababu kuna vitu vingine wanakuwa wanaviziba. Leo hii wewe uambiwe unashindana na mtu fulani, huyo mtu aje kuomba labda wazo au msaada au kuna kitu nakijua, ukimuongezea tu yule dogo anaondoka zaidi. Wewe unaweza ukamuongezea na watu wanakushindanisha naye.
Ah, huwezi.
Kwa hiyo sasa hiyo wanaua, watazidi kulalamika kuona wasanii wetu hawafiki mbali, kumbe wao wenyewe wanavyoshindanisha hivi, kuna baadhi ya fursa wanazinyima kwa wasanii wao ambao wanatamani waone katika level nzuri, kwa kuwashindanisha, kwa kuwakosesha nafasi hizo. Kwa hiyo sisi tunahitaji upendo kutoka kwa kaka zetu ambao wametangulia juu, iwe Msami, iwe Moze, iwe Mario, iwe nani, hao wote wasanii wetu ambao wako juu, kina Alikiba. Tunahitaji love kutoka kwao. So tunaipataje love? Ni wao kuendelea kutusupport sisi na kututengenezea mazingira mazuri kwa wakubwa zetu, ili wasijisikie utofauti wote, wasihisi kama wanashindana na sisi, wasihisi kama wanapitwa na kitu kutoka kwetu sisi. Ushanielewa sijui? Waone sisi ni familia yao na wanahitaji kutusupport.
Kwa nini watu wanamtaja sana Diamond wanapokufananisha na wewe na sio msanii mwingine, hata wale madancers ambao wapo? Ulishawahi labda kutaka kudance kwenye Wasafi labda before kwenye hustle zako?
Nilikuwa nacheza kwa Lichi na tulikuwa pale Wasafi pia.
Ah, kumbe ni mtu ambao unafahamika vizuri pale.
Yes, tayari. Kwa hiyo ni familia, mimi wote ni familia, Brazali ni familia, wasanii wote, kwa sababu ni watu ambao karibia wote naishi nao vizuri na wote na waheshimu na respect ya.
Familia. Wanaokuona wewe ni dancer ambao umekuja kufanya mapinduzi kama Costa Titch, unawaambiaje?
Wako sahihi kwa sababu ndio kitu ambacho kweli nakifikiria. Sifikiri zaidi ya kingine chochote, mimi nafikiria kuhusu kuiweka mazingira sawa dancing, ili hata kizazi changu kisije kuteseka, watoto wangu, kwa sababu naamini katika familia yangu lazima kuna mmoja atafuata kile ambacho mimi nakifanya. So huu ni wakati wangu, inabidi niufanye vizuri kutengeneza mazingira. Sipo kwa ajili ya kupambana na mtu yoyote, nipo kwa ajili ya kukamilisha future yangu. Napambana na future yangu. Ndio alivyo tu mashabiki, na hichi kitu inabidi wakiache, kwa sababu si sawa. Yaani watazidi kulalamika kila siku, wasanii wetu hawaendi mbali, hawashirikiani, hawana upendo. Upendo wenyewe ndio huu wanaua wenyewe. Hakuna mtu anayependa kufananishwa na mtu, lazima achukie. Hamna. Yaani haipo, yani si kitu kizuri. Kwa hiyo mashabiki wajifunze hilo. Hata unaona Nigeria, unaona South Africa, unaona Marekani. Leo hii Lil Wayne angekuwa anadharauliwa na wanamshindanisha na nani alomsaidia huyu Drake, ingeleta maana, angekuwa na heshima. Kina Nicki Minaj wangekuwa wanashindanishwa na Drake na nani na Lil Wayne. Lakini ma legend wa kule wanapewa respect yao kwa sababu ni watu walishafanya vitu, yani wakati wao wameshafanya vitu. Unanielewa sijui? Na mashabiki ndio walikuwa wana enjoy. So right now why you umdisappoint? Kwani alikukosea? Hajakukosea, labda kaamua tu kupumzika au labda kaamua kuteleza baadhi ya vitu. Wanahitaji waendelee kuwapa heshima yao, vitu viendelee.
Watu wanatamani sana kuona Chino amebadilika kutoka kwenye amapiano na kufanya mziki mwingine.
So muda mrefu ataona, kwa sababu soon na HIP pia.
Amapiano iko chini yako sasa hivi.
Sina, sio kweli, siamini hilo, kwa sababu kila mtu anafanya kitu kwa ukubwa wake, kwa uzuri, kwa nafasi yake. So kwangu mimi mengine labda unaiona better zaidi, labda kutokana kama hivyo wanasema wanifananisha na Costa Titch, na ni mtu mzuri kweli, ni mtu alikuwa anafanya vizuri. Lakini pia mimi pia ni dancer, kwa hiyo muziki ndio maana naweza kufanya vizuri, kwa sababu mimi pia ni dancer. Kwa hiyo naucheza vizuri na naweza kufanya vizuri zaidi.
Kwenye Divas and Hustlers kucheza kutakuwa ni kwingi.
Wataenjoy sana kwa sababu kuna vitu vingi sana msipovijua wataviona, ila ni mambo ni mengi mazuri, yes.